Kwanza niwapongeze sana walimu na wasiokuwa walimu wa RUHUWIKO Sekondari. Lakini pongezi za pili ziende kwa wazazi na walezi wa wale watoto. Hata kama hawapo hapa, basi wapelekeeni pongezi hizo kwa kuungana na sisi katika mafanikio ya watoto wetu. Pongezi zingine ziendee wanafunzi wenyewe, kwa sababu kama wasingesikia wanaambiwa nini, nadhani matokeo haya yasingekuwepo ambayo tunasherehekea leo. Kwa hiyo tunawapongeza sana watoto wetu kwa kufanya vizuri. Lakini pongezi zingine ziwafikie kamanda kikosi wa 411 ambaye kimsingi ndio mlezi wa ile shule pamoja na wajumbe wa bodi. Mafanikio haya ambayo tunasherehekea leo hayawezi kuja yenyewe. Iko juhudi binafsi ya mwalimu mmoja mmoja, iko juhudi binafsi ya uongozi, iko juhudi binafsi ya mkusanyiko kwa pamoja. Yote ukiweka pamoja utaona ni kitu kimeshikamana. Afande mkuu wa majeshi amesema headmaster hapa, tunataka wanafunzi cream tunaoandaa sisi wenyewe, na akaelekeza tuanzie kwenye primary level, kwenye pre-primary level huko, tuje primary, tuje shule ya sekondari, tuende ngazi ya chuo. Fikra zake ni kwamba tuandae watoto sisi wenyewe kuanzia kwenye msingi huko mpaka chuo kikuu. Nafikiri ndio zilizopo sasa hivi kwamba ifike mahala jeshi liwe na chuo kikuu chake. Hata ukitaka wanajeshi unachukua kwenye kile chuo, kwa sababu umetengeneza wewe mwenyewe, umewalea mwenyewe na unawapeleka jeshini wewe mwenyewe. Ndio fikra za afande mkuu wa majeshi. Mara zote nakwenda shuleni kule na nina mikataba na wanafunzi. Mkataba wa mimi na mwanafunzi manake ni mkataba mimi na mwanafunzi na walimu pia. Tunao mikataba isiyoandikwa na wanafunzi. Ni mkataba hujaandikwa mahali kokote, lakini mkataba. Tushakubaliana kwamba kwa form 6 tunahitaji division 1, division 2 basi. Tunao mkataba ambao hujaandikwa wa form 4 kwa maana ya O level huko. Mkataba wenyewe tunasema tunataka division 1, division 2 na 3 basi. Duniani kote wanasema nchi ambayo ina elimu bora, watu wake wana elimu bora, lazima watakuwa na maendeleo. Ni kipimo. Ni kipimo. Tukitaka nchi yetu iendelee, lazima tufikirie kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata elimu bora.
Heshima hii nimeipokea kwa moyo mkunjufu, lakini pia hii ni chachu ya mimi pamoja na watendaji wenzangu kwenda kukaa chini na kuongeza bidii zaidi ili mwakani matokeo yawe bora zaidi. Kwa matokeo ya mwaka huu, jumla nilikuwa na wanafunzi 158 wa kidato cha sita waliohitimu mwezi Mei mwaka huu. Kati ya hao wanafunzi 158, wanafunzi 100 wamepata division 1, wanafunzi 52 wamepata division 2 na wanafunzi 6 wamepata division 3. Hatuna division 4, hatuna division 0. Katika shule 10 zinazomilikiwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, shule yetu ni ya kwanza. Na kwa mkoa tumechukua nafasi ya 4, lakini pia kitaifa ni shule ya 86 kati ya shule 544.
Tumefurahi kwanza, vijana wetu wa Form 6 wamefanya vizuri, na mwenyekiti wa bodi amechukua jukumu hili kuwapongeza walimu pamoja na wanafunzi wenyewe na wazazi kwa kufanya vizuri, kwa sababu sio jambo la kawaida wanafunzi kufanya vizuri wote darasani na wote wakafaulu kuweza kwenda chuo kikuu wote kwa ujumla wake. Anatoa wito kwa wazazi walete wanafunzi wao katika shule ya sekondari RUHUWIKO kwa sababu shule inafanya vizuri kwa kitaaluma na kinidhamu vile vile.